Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na leo nataka nikufundishe muujiza ambao unaweza kuufanya, na hapo hapo kitu ambacho kilikuwa na changamoto kwenye maisha yako kitaharibiwa, na kuanzia leo utapona kabisa. Nataka nikwambie kwamba nataka nikufundishe muujiza ambao unaweza ufanye hapo hapo ulipo na upone kabisa. Elisha alifanya muujiza, na sasa ni ulimwengu wako wewe, ulimwengu wangu mimi, wa kutenda miujiza, ishara na maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana una tatizo la changamoto yoyote ya kiafya, unaharibu mimba, au inawezekana kila unachokifanya kinazaa mapooza ni kwenye biashara yako. Sasa unaweza ufanye kitendo hichi cha imani na hakika utapata matokeo. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Nataka nikusomee neno hili, alafu pia nitakupa maelekezo ya kufanya kiroho, na ukiyafanya utaona muujiza dakika hii hii. Na kama kuna chochote, kuna mapooza yoyote, kuna jambo lolote lisilofaa litaanguka. Neno la Mungu linatoka Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Maandiko yanasema, baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha. Watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tulionayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa, tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo, kama Elisha alivyosema. Na mimi natamka juu yako na nakupa maelekezo. Je, ni mtu ambaye una changamoto za uzazi? Je, ni mtu ambaye una changamoto za kuharibu biashara, kazi, huduma zako? Tafuta bakuli jipya, bakuli jipya, tafuta chumvi, weka na tamka maneno haya. Sema kama Elisha alivyosema kwamba kuanzia leo haya maji yatakuwa ya kufaa. Kuanzia leo eneo hili litakuwa la kufaa. Kuanzia leo biashara hii itakuwa ya kufaa. Kuanzia leo maisha yangu yatakuwa ya kufaa, hayatozaa mapooza tena wala kuharibu mimba. Tafuta maji, weka tu chumvi kidogo. Baada ya hapo, hiyo chumvi, hayo maji kunywa mara tatu kwa imani na kwa jina la Yesu. Sema, kuanzia leo mimba hazitoharibika tena. Kuanzia leo sitozaa mapooza tena katika jina la Yesu Kristo. Tamka kwamba kuanzia leo biashara yangu haitozaa mapooza. Unaenda unamwagia mwagia kwenye biashara yako, unamwagia mwagia kwenye nyumba yako au kwenye mazingira yako, unamwagia kwenye mashamba yako kama yalikuwa hayazai hayastawi. Mimi nakupa uhakika, nimeshauri mamilioni ya watu wamepata matokeo kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo ukiamini ukafanya jambo hili, utaanza kuona matokeo. Na kuombea kwa Mungu, naiombea chumvi yako, naombea maji yako hayo, naombea chombo chako hicho kipya. Mungu avibariki, viwe ni vyombo vya baraka, viwe ni vyombo vya kufaa, viwe ni vyombo vya kuleta matokeo. Vimetiwa wakfu, vimetiwa upako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo utaanza kuona mambo makubwa. Utazidiwa kwenye biashara, kwenye uzao, kwenye maisha, kwenye mafanikio. Utastawi usiku, utastawi mchana, utastawi kila mahali utakaposimama. Nyota yako imeng'ara, maisha yako yameng'ara. Utabarikiwa usiku na mchana, maisha yako hautorudi nyuma tena katika jina la Yesu. Ninachokushauri, anza kumpenda Yesu. Ninachokushauri, acha njia zisizompendeza Yesu. Ninachokushauri, anza kuwa ni mtu unayesoma Biblia, unayeomba, unayemtukuza Yesu. Hakika maisha yako kuanzia dakika hii hayatobaki kama yalivyokuwa. Neema iwe juu yako, uponyaji uwe juu yako, ufungulivu uwe juu yako. Mamilioni ya watu wengi wanaofuatilia madhabahu haya, Mamilioni ya watu wengi wanaosikiliza mafundisho haya wamepona, wamefunguliwa, wamebarikiwa, wamepata miujiza, ishara na maajabu. Na wewe leo ni siku yako ya kupata miujiza, ishara na maajabu. Usiogope, chukua hatua ya imani. Nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. I love you. Jesus loves you. In Jesus name. Amen. Shalom.